Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo nimewatayarishia namna ya kupika biriani, chicken biriani, biriani ya kuku tamu sana na kama unavyoiona inanyambuka. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, usiache kubonyeza neno lililoandikwa subscribe na kengele itakayokuja mbele yako usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu mpya nitakazokuwa naziposti. Tizama mwanzo mpaka mwisho mapishi yetu ya biriani haya ili na wewe uweze kupika na ni rahisi sana kufanya. Nimetumia mapaja ya kuku kama unavyoyaona hapo, nimeyasafisha, nimetumia kama nusu na robo. Na spice nimetumia pilipili manga nusu kijiko, chumvi kijiko kimoja, curry powder kijiko kimoja, garam masala kijiko kimoja, binzari nyembamba kijiko kimoja, na binzari ya manjano nimetumia nusu kijiko na mdalasini wa unga nusu kijiko. Nimekaanga vitunguu vyangu viwili vikubwa sana, na kama huna vikubwa utakaanga japo vinne au utakavyopenda mwenyewe. Nimetumia na nyanya hiyo, nimetumia na kitunguu saumu na tangawizi mbichi, nitatumia na hiyo biriani masala, nimetumia na mafuta. Nimetumia na huo mtindi. Kwa utaweka yule kuku wote katika sufuria yako utakaopikia, halafu utamimina zile spices zako humo zote. Tizama vizuri, utaweka na kitunguu saumu na tangawizi mbichi humo. Utaweka na hiyo spice ya kiboksi. Kama huna hii si lazima, lakini ukiwa nayo inaleta harufu nzuri ya biriani. Nitaweka na hiyo tomato, nimetumia nusu kikombe. Nitaweka na mtindi vijiko vitatu hapo. Nitaweka na mafuta vijiko viwili. Nitaweka na vitunguu ambavyo nimevikaanga, nitaweka kabisa humo, utabakisha kidogo sana, utakuja kutumia tena baadaye. Nitaweka na ndimu nusu kipande. Halafu utaonja chumvi kama imetosha, mwenyewe size unaoipenda, utachanganya mchanganyiko wako mpaka uchanganyike vizuri. Yaani hili rosti huwezi kutia maji. Hivyo vitu ulivyotia vinatosha. Unaweza ukaongeza na tomato paste kama utakuwa unayo. Kama hupendi utaacha. Utaupika rosti lako kama hivyo unavyoliona, unalipika moto mdogo mdogo sana mpaka likauke. Utaendelea kulipika mpaka litakapokauka, utaona jinsi litakavyokuwa. Kwa hiyo tutaanza kuandaa karafuu. Nimetumia hiliki, nimetumia rangi hiyo, nimetumia rose water, mafuta. Vitu hivyo tutatumia katika kupikia wali wetu. Na mchele nimetumia kikombe kimoja na nusu ambao niliuroweka nikaukosha kama nusu saa iliyopita. Tutatumia na vile vitunguu. Utaweka maji jikoni, utatia zile spices zako zote. Tumetia na star humo pia imo, hiliki, karafuu, star, mdalasini mzima. Utaweka mwenyewe kiasi unachokipenda, halafu utatia na chumvi, utaweka na mafuta, halafu utakuja kuweka na ile rose water kijiko kimoja kama unavyoona hapo. Si lazima kama huna, lakini inaleta harufu nzuri sana katika wali wako wa biriani. Utafunika maji yako mpaka yachemke, halafu utaweka ule mchele ambao umeuroweka na umeukosha kama unavyoona hapo. Halafu hapo umeshaiva, umeiva, nimeupika kwa moto mkali, lakini baadaye nikapunguza moto. Umeiva nusu, hautakiwi uive mpaka uwe kama wali. Yani hapo unatakiwa uwe nusu, umeiva nusu tu, usiivishe kabisa. Utakuja kuiva tena tukija tukitia katika rojo letu. Nitaumwaga maji na rojo limeshakauka. Nimependa mi saizi hiyo kwa sababu nitaupika tena hapo mpaka utashikana na utakauka tena. Lakini unaweza vile vile ukalikausha zaidi, wewe mwenyewe utakavyopenda. Nitamwagia vile vitunguu vyangu, halafu ndo nitaanza kutia wali wangu juu kama unavyoona hapo. Nitaupanga mchele wangu juu. Kumbuka huu wali haujaiva, tutakuja kuivisha na rojo halijakauka vizuri, pia litakuja kukauka. Nitapika hapo kwa muda wa dakika kama 5. Nimetumia na ile rangi kumwagia juu.
Halafu tena utaendelea kupanga tena wali wako kama hivyo unavyoona kwenye video. Halafu utaweka tena ile rangi, utamalizia. Nimetumia rangi kidogo sana na kaitia na maji, halafu nitakuja kufunika. Nitaweka na samli ama mafuta, si lazima kutumia samli kama unavyoona hapo. Halafu utaweka foil juu kama unavyoona hapo. Kama una zafarani ni nzuri zaidi kutumia kuliko rangi. Mimi sikuwa nayo ndio maana nimetumia rangi. Halafu utaufunika biriani yako kama unavyoona hapo. Hapo baada ya dakika 5 imekauka na ule rojo limekauka vizuri chini na kuku kaiva vizuri kama unavyoona, mashallah inanukia sana hapo. Kwa hiyo sasa tutauchanganya kidogo, tutaanza kupakua biriani yetu. Unaiona hapo. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, please usiache kubonyeza hilo neno liloandikwa subscribe. Usiache kubonyeza na kengele itakayokuja mbele yako ili usipitwe na video zangu mpya nitakazokuwa naziposti. Na Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow. Mashallah, kama unavyoona biriani yetu inanukia sana na imeiva na inanyambuka sana. Ni rahisi kupika, unatia kila kitu katika sufuria yako, unaufunika, unafanya shughuli zako, rojo linachemka moto mdogo mdogo, kisha unapika wali kama hivyo, basi haina kazi. Umeona? Yani ni nzuri sana, watoto wamependa, na we mwenyewe na uhakika ukiipika utapenda na utapenda sana. Ni tamu tamu sana wapenzi wangu. Kwa hiyo mtaangalia video yangu, kama utakuwa umependa basi usiache kulike. Please like kama umependa na ukomenti mapishi yangu haya. Nawapenda sana. Biriani yetu kama unavyoiona iko vizuri na ni tamu sana. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu mwanzo mpaka mwisho, kuwa na mimi na kunisapoti, na nawapenda sana wapenzi wangu. Shukrani sana sana sana. Utatupia na mayai yako